Wacha nifanye introduction kwanza, maana tunaenda sasa ni live. Tunaenda YouTube. So please, if you are here, you are on YouTube, subscribe. So we just want to thank God because of this wonderful afternoon. And I thank you very much because of our listeners and also people who are watching us, this message. I know the Lord God will bless us. Now we just want to read the Word of God. We are reading the book of Revelation, chapter 12, verse 1 up to 6. Revelation, chapter 12, verse 1 up to 6. And the Bible says, "Now a great sign appeared in heaven, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a garland of 12 stars. Then being with child, she cried out in labor and in pain to give birth." Verse 3, "And another sign appeared in heaven. Behold, a great fiery red dragon having seven heads and 10 horns, and seven diadems on his heads. His tail threw a third of the stars of heaven and threw them to the earth. And the dragon stood before the woman who was ready to give birth, to devour her child as soon as it was born. She bore a male child who was to rule all nations with a rod of iron, and her child was caught up to God and his throne. Then the woman fled in the wilderness, where she has a place prepared by God, and they should feed her there 1,260 days." Let's pray. Father, we thank you because of your word this afternoon. Father, as I stand before your people this afternoon, I pray that God, you anoint me, that whatever proceeds out of my mouth, may be a blessing in our lives. Father, I pray because of every person who is watching and is listening to this word, that you open our ears and our hearts. This word may find a room in our lives and be a blessing and a change things in our lives. Father, we thank you because of your glory. In Jesus' my name I pray. Someone say, "Amen." Can you say a better amen? Hallelujah. Now, our theme is the seed of God can't be destroyed. The seed of God can't be destroyed. Mbegu ya Mungu haiwezi ikaharibiwa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, the Bible is speaking, Biblia inazungumzia juu ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa amebeba mtoto katika tumbo lake. Na kwa sababu tumesoma katika kitabu cha Revelation, the book of Revelation, it was a vision that was brought by Jesus Christ to John. So the book of Revelation, it was a prophetic book. It shows things that are to come. Or theologically, it has a eschatological message. Things that are to come. Tell somebody eschatological. Yes, praise God. Things to come. So in this book here, tunatambua kwamba Mungu anamwonyesha Yohana juu ya mambo ambayo inakuja. Na sasa tunaona mwanamke ambaye amebeba mwana. Na pia the Bible speaks about a dragon. Watu ambao mnaona mavideo mnajua dragon nini? Ni mnyama mbaya ambaye kazi yake ni kuharibu. So in this case, dragon is representing the devil ama Satan. Na tunaona kwamba dragon huyu anatokelezea akiwa na hasira, anataka kuharibu na kumeza mtoto ambaye mwanamke huyu amebeba. Huyu ni mama ambaye amepewa mwana miezi 9, lakini kuna mnyama ambaye amepanga ubaya kwamba mara tu huyu mtoto akizaliwa naye ananyakuliwa na dragon. Praise God. And we can see that this woman is afraid. She's running because of the child inside her womb. Tunaona kwamba the dragon is doing everything that he accomplishes his mission. But God was in control. Now, the child that was the Bible is speaking about was not a normal child, but a child whom the dragon knew that this child, if I can allow it to be born, will be dangerous or will save the mankind. Ninapozungumza hivyo naona kwamba huyo mtoto ambaye tunazungumzia hakuwa mwingine, lakini alikuwa ni mkombozi Yesu Kristo. Now the Bible says that this dragon had managed to keep a third of the stars. Now we understand that the devil, after the war in heaven, he managed to win a third of the angels. Now there are fallen angels. Praise God. I'm here about fallen angels. The fallen angels, they are the angels that went on the side of the devil to fight against the angels of God. Tunaelewana pale hapo? Bwana Yesu sana. Ni wale malaika ambao walikubaliana na shetani ili wakasimama na yeye na wakapigana jeshi la mbinguni. Na sasa shetani alikuwa amewanyakua, na hao ndio tunasema kwamba ni malaika walioanguka. Now sometimes listen to this one. Unapolala unaona mtu anakuja na kunyanyasa kwa usingizi, ama mtu anajibadilisha kweli baba yako aliyekufa ama mama yako aliyekufa. Huyo si mama yako ama baba yako aliyekufa, lakini kazi ya malaika walioanguka na shetani. Hao ndio majini, hao ndio mashetani yanayojibadilisha. Muda aseme amen. Hao ndio wanatusumbua katika hii. Na Biblia inasema kwamba baada ya vita mbinguni, utasoma hapo verse 12 ukiteremka. Baada ya vita mbinguni, ninaona mbingu wanapumzika, kwa maana yule ambaye ni mshtaki wao, yule ambaye alileta shida mbinguni, sasa ameshindwa mbinguni na amerushwa katika ulimwengu. Ninaona shangwe na nderemo mbinguni, watu wanasherehekea, kwa maana mtu ambaye alikuwa analetea shida sasa amepigwa vita na ameangushwa hapa duniani. Lakini ikawaje kulikuwa na sherehe kule mbinguni, wakasema ole wao waketiwa duniani, kwa maana mshtaki wao sasa ameenda kwao akiwa na ghadhabu kubwa. Praise God. I want you to see the seed of God that was in the womb of this woman. The devil is trying every effort to destroy this seed of God so that it cannot become Help to the humankind. Shetani alijua kama mwana huyu mtoto kama nitamwachilia asaliwe na afurahie maisha, mwanadamu ambaye shetani alikuwa amemnyakua, alikuwa amemtawala, yeye angepata nafasi ya kujinasua kwa mikono yake. Praise God. Shetani alikuwa amejua Yesu Kristo hangeweza, haruhusiwe kukaa duniani. Ndiposa unaona kwamba when Jesus Christ was born, shetani amemobilize machinery zake mpaka watoto wameuawa, akifikiria kwamba lazima nikamkamate huyu Yesu na nikamharibu. Haleluya! Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mbegu ya Mungu hakuna siku ambaye itaweza kuharibiwa. Haleluya! Shetani akajaribu mbinu zote, akaleta magicians, akafanya uchawi wote kwamba akamkamata Yesu Kristo amwangamize hata akiwa tumboni. Lakini nashukuru Mungu, Mungu mwenye uwezo, yeye akiwa na mbegu yake akaweza kuilinda, ameitunza. Praise God. Nataka nikwambie kwamba ndani ya maisha yako kunaweza kuwa na mbegu, kuna kitu ambacho shetani anataka ikaangamie. Kunaweza kuwa na huduma ambaye shetani anataka angamishe. Pengine mtoto wako ambaye umemzaa, shetani ameona kwa mtoto huyu atakuwa milionea, anaona mtoto huyu kwamba atakuwa baraka katika nyumba yako, na shetani angependa kumkimbiza ili ammalize. Lakini leo na habari njema kwamba mbegu ya Mungu ambaye Mungu ameiwekelea mikono, hakuna vile shetani ataifikia na aiharibu. Praise God. Shetani the dragon anajaribu mbinu zote, anang'ang'ana, anajaribu mbinu zote, anajaribu wachawi na waganga kwamba Yesu Kristo asije akaishi. That is why shetani anapigana maisha yako, anapigana afya yako, anapigana masomo yako, anajua ukifika mahali utakuwa msaada, utasaidia familia yenu, utasaidia kanisa, na shetani anapigana. Lakini habari njema kwako siku ya leo, habari njema kwa shetani kwamba kila ambacho Mungu ameanzisha haitaweza kuharibiwa kamwe. Praise God. Ninasema hakuna kila ambacho Mungu ameanzisha, kanisa ambalo Mungu ameanzisha, shetani anapigana nayo, atume mapepo, atume devil worshippers, lakini ulinzi wa Mungu umeizunguka. Hello! Ile kazi ambayo hata kama ni ndogo, shetani anapigana nayo, mapepo yanatuma, lakini imelindwa na Mungu. Nataka nitabirie shetani kwamba shetani hautatoboa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu ya Mungu inaweza kuwa ni kazi yako ambaye Mungu ameizaa kupitia kwa mikono yako. Anaweza kuwa ni mtoto wako yule ambayo unampenda, unaona huyu mtoto siku moja ananikomboa. Mzazi anajua mtoto wake ambaye atamsaidia. Ninakumbuka mama yangu kabla akufe, alipokuwa anafanya uamuzi wa kwenda kukaa kwa mtoto wake, akasema kwamba kuna watoto ambaye ni black kwetu na wengine ni brown, lakini wote tuko kwa familia moja. Na akasema kwamba mimi ningependa kulelewa kwa mikono ya watoto wangu black. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kweli alienda akaishi na ndugu yangu mwingine mwalimu yule ambaye alikufa last year June, hiyo ndiye alimshika mama yangu, maana ni black.
Kwa maana anajua kwamba huyu mtoto ana uwezo kusoma at the future of the child. Mzazi. Mungu ambaye ni mzazi wa Yesu Kristo amemtoa Yesu na makusudi, amemtoa Yesu kama mbegu ambaye itazaa matunda. Amejua Yesu huyu mwanangu huyu, huyo ndio future of the nation, future of the humankind iko ndani mwake. Lakini shetani anasema kwamba lazima nitapambana na yeye mpaka nimalize mbegu hii. Nataka nikwambie kwamba shetani hana uoga hata kujaribu kazi ya Mungu. Shetani haogopi kile ambacho Mungu amewekelea mkono. Lazima anajaribu kama ataweza. Haleluya! Atajaribu kama ataweza. Lakini nashukuru Mungu, Mungu naye amekusudia kwamba shetani anakijaribu hautatoboa ngo. Praise God. Unaweza kuwa mtoto ambaye kila wakati unaona kwamba ni mgonjwa, kila wakati anafinyiliwa na shetani. Kuna vile shetani anaangalia na anaona kwamba huyu mtoto nikimwachilia atakomboa hii familia. Anaweza kusoma mtoto atakuwa bilionea. Anasoma mtoto ana roho nzuri, huyu atasaidia watu. Kama kuna kitu shetani hakutakii ni wewe upate msaada katika maisha yako. Anataka ukae maskini, anataka ukae mgonjwa, anataka ukafilisike, anataka ukae maisha aibu. Lakini leo na habari njema kwa kila mtu ambaye anasikia kwamba mbegu ya Mungu ambaye Mungu ameiweka, hiyo mbegu shetani anakijaribu kali haitaweza kuharibiwa. Haleluya! Hiyo mbegu haitaharibiwa kamwe, kwa maana mkono wa Mungu uko juu ya hiyo mbegu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Now listen. This seed of God, the dragon was pursuing to finish. God ensured that there is maximum protection. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua neno ambalo nakuhubiria hivi pengine naweza kukuokoa pahali, lakini shetani anataka usikie, anataka ulale, anataka ulale. Ni neno la Mungu likihubiriwa. Tumekuwa tukichezea Mungu huku analala. Kwa nini neno la Mungu likihubiriwa unalala? Si ndio? Shetani ashindwe katika jina la nani? La Yesu Kristo. Sema usingizi. Nataka mtu ainue mkono, sema usingizi. Dakika hii neno la Mungu likihubiriwa, sikuhitaji. Sema mpaka usiku kuje, ndio ukuje katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Tumefukuza roho ya usingizi katika ibada sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mbegu ambayo shetani anaiangalia. Kuna kazi ambayo shetani anaangalia ndani ya maisha yako. There is a mission in your life that God has deposited in your life, and the devil would like to remove it, to finish it. There is power in your life that the devil would like to finish it. But today I'm saying, the seed of God, however much the devil tries, however much he sends his archers, he cannot destroy that seed. Hallelujah. He cannot destroy that seed. Why? God has ensured sufficient protection. Hello. Tell your neighbor that you are saying that there is maximum protection upon me. Nataka uongee kama mtu na imani. Sema there is maximum protection upon my life.
There is maximum protection over your business. Nataka kuongea, I don't need to speak. There is maximum protection over my business. There is maximum protection over my child. Hallelujah. However much the devil try, I want to tell you this maximum protection over what God has started in your life. Huyo mtoto ambaye amechukiwa na shetani, ambaye ananyanyaswa na shetani, usiku akilala anasumbuliwa, anapata ndoto mbaya, ananyanyaswa. Nina habari njema siku ya leo, hata kama yuko mahali hapa, ukienda nyumbani mtabirie, mwanangu, neno la Mungu nasema kwamba kuna ulinzi wa kutosha juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. The dragon tried everything. Akajaribu mambo yote, akajaribu kuachilia mbinu zote kwamba mmalize ile mbegu ya Mungu, lakini hakuweza. Nataka mtu kainua mkono akasema shetani. Na useme kama mtu uko na imani. Sema shetani, umejaribu maisha yangu, umejaribu kunitesa, lakini nakuhakikishia leo hautafaulu, hautafaulu, kwa maana mimi ni mbegu yake Mungu, ni mbegu yake Mungu. Umejaribu maisha ya watoto wangu, lakini hujafaulu, kwa maana mwanangu ni mbegu ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. We are saying this maximum protection kwa ile mbegu ya Mungu. Unasema amen. There is maximum protection kwa mbegu ya Mungu. Number two, there is sufficient supplies or provisions. Hello. Sufficient supplies or provisions kutoka kwa Mungu. The child and the mother. Now, let me tell you this. In the Bible, a woman stands for the church. Hello? Leo tunasoma theology sasa. Mwanamke anasimamia nini?
Kanisa.
A woman stands for the church. The devil was against the church. Likewise, today, the devil is after destroying the church. Praise God. But the good news from above is that God has released sufficient maximum protection. Hallelujah.
Amen.
Maximum protection. Number two, this woman, the child, who was being fed by God. Today, church and your family is that God has a good plan to provide for you. For your provisions, there are sufficient supplies for your provisions. Mtu aseme amen. You are asking yourself, where is the pastor saying? Because yesterday I almost slept went to pray without food. But today, I want to strengthen you and encourage you that God has enough supplies for you. Enough supplies for you. Enough provisions for you. The woman who came with protection alikuwa pia ametengewa pahali pa kulindwa. And it was in the wilderness. In the wilderness is a place where we have scarcity of provisions. There is no water in the wilderness.
Kwenye uko mambo ni magumu, hakuna maji, lakini habari njema ni kwamba mbele za Mungu yeye ana uwezo kuleta mapato yako hata pahali ambapo kumekauka. The Bible speaks about Isaac. Isaac is saying somewhere whereby it's very dry, no nothing, rains are not there, it's drought time. But the Bible says that Isaac, hello, Isaac akaambiwa kwamba endelea kulima, tengeneza shamba. And the Bible says that Isaac harvested heavily. Bwana Yesu asifiwe sana. That's the plan of God. You can be somewhere you see it's hopeless. Where you are living, you can see nothing, there's no hope. But the plans of God are not the plans of man. Hello? Are not the plans of man. This woman in the wilderness, but she had food. She had food, enough food to eat. Because God is watching her. I'm saying that point number 2, there are enough supplies of food for the seed of God, so that the seed cannot starve. Praise God. So that the seed can continue growing. So that the seed can grow healthy. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Point number 3. Point number 3. Point number 3 is that God himself is concerned and provides maximum care. While many things are happening in your life, as a child of God, as a woman of God, hallelujah, while challenges are there and things are happening, the dragon is after your child. The dragon is after your business. But God himself is concerned about your life. Amen. God is concerned. It doesn't matter what you are passing through. It doesn't matter of your enemies who are threatening you. But God is concerned. Touch your neighbor and tell him that God is concerned with the life. Praise God. And He's taking care of you. Hello? God is concerned about your life. And God is taking care of you. You are not alone. It doesn't matter you are passing. Wherever you are passing, where you are staying, there are enemies. The devil is there and his demons. But I have God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wherever you are, demons are there. People are living hopeless life. But because you are a seed of God, God is concerned about your life. Ambia mtu jiachilie mikononi mwake Mungu. Tell your neighbor, relax in the hands of God. Because He's protecting you. I want to lift up your voice and uzungumze, because He's protecting you. Because He's supplying you. And because He's taking care of you. Amen. Can you turn to your neighbor? Muhubirie dakika moja mnaposimama kwa miguu zenu. Just turn your feet unapohubiria huyu jirani sasa. Encourage someone right now.
Just tell your neighbor, encourage. I encourage someone right now, unaposimama kwa miguu zetu. As we stand on your feet right now, just encourage someone. Mwambie there is a protection of God in your life. God is taking care of you. Katika jina la Yesu Kristo. Despite of what you went through yesterday, there is a God who is taking care of you. God is protecting you, and God is supplying your needs in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. And I want to open your mouth right now. I want to open your mouth and say something for the Lord right now. Nataka kuongea kitu mbele za Mungu siku ya leo. Ambia Mungu, chukua whatever you are passing through, mpatie Mungu siku ya leo. Just give the Lord right now. Mwambie Mungu, niko hapa, lakini leo najua kwamba you are protecting me. You are protecting me. You are supplying for me. Katika jina la Yesu Kristo. Tell God, I'm told that you are being taken care of. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie shetani, umekuwa ukinidanganya, umekuwa ukini discourage, lakini leo najua Mungu amepeana ulinzi juu ya maisha yangu, kwamba Mungu anapeana vitu, anapeana chakula katika maisha yangu, kwamba Mungu ako concerned na mimi. Mungu ananishughulikia katika maisha yako. Hiyo hali ambayo unapitia, unashindwa wewe umeachwa, lakini there is a God in heaven who is taking care of you, who is taking care of you, who is taking care of you, who is concerned about your future, who is concerned about your children. He knows how they will learn. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Father, I bless you. Oh, yes. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Thank you, wonderful God. Usinipite Mwokozi. Nataka tuambie tu Mungu, usinipite Mwokozi. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Usinipite Mwokozi. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nataka waimbaji, sitaki kuita waimbaji wakuje pale. Nataka watu wakuwe disciplined waimbaji. Kama ni mwimbaji tu umekuwa hapa, don't waste time. Come here haraka katika jina la Yesu Kristo. We want to raise our hands before the Lord. Sema kwamba usinipite Mwokozi. Mary, just give us usinipite Mwokozi. Thank you, Lord. Mary. And I'm going to say mbele za Mungu sasa. Thank you, Lord.
Usinipite Mwokozi,
Oh.
unisikie unapozuru wengine,
Hallelujah.
Passing by. As you visit other people this day, visit me also, God. You might be here in this congregation. You are passing through some challenges. What is happening in your life? I have told that there is a protection from God. God is able to supply your needs, even your food. And this God is concerned about your life, is taking care of you. So the pastor, I'm here. Pray with me right now. Just lift up your hand right now. Uko hapa. Unataka Mungu akumbuke katika mambo fulani. Inua mkono wako sasa. Ninapoenda kuomba sasa. Inua mkono wako tu katika jina la Yesu Kristo. Let's pray now. Father, in the name of Jesus, we want to thank you because of your word. Father, you say that you follow up your word till it performs the cause at which you have said that word. Your word has been spoken, Lord, and we have been promised protection. We have been promised supplies. We have been promoted, we have been told about you being concerned about our lives. Father, as you visit others, your seeds are raised in the hands of God. Father, may you protect them. May you provide for them, O God. May you continue to be concerned and take care of them, O God. Every powers of the devil that threatens their lives, right now, you devils and all the eyes of the devil, I command you, be blind, be blind. Never spoil their businesses, never spoil their children, never spoil their houses, never spoil their plans. Right now, in Jesus' name. For the Lord God is providing for them. For the Lord God is protecting them. For the Lord God is concerned about their lives. Father, we thank you. And I pray right now. I pray now for things to start changing their lives. Wherever they are, that were watching us. Let certain things start changing right now. Let your business change right now. Your situation, your health right now, change now. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Lord, we thank you. Thank you, Jesus. Thank you, God. Put your hands down. You are here, perhaps you are not born again. Say, Pastor, I need to keep my life on with Jesus. Or you are watching us over the media. You want to keep your life on Jesus, Lord and Savior. There is when He will protect you, He will provide for you, and He will get more concerned about you, and He will take care of you. Lift up your hand right now as we pray this prayer together. Say, Lord Jesus, this afternoon, I have heard your word, and I accept you, Jesus, to be my Lord and Savior. From today, Satan, I'm not yours, because I have welcomed Jesus in my life. So Satan, take out your belongings and go to hell. I'm no longer yours. Every curse in my life, every place in my life that in me, I give it back to you. I divorce my relationship with you right now. For Jesus Christ is my Lord and Savior. Thank you, Jesus, for saving me. I'm born again from today. In Jesus' name. Shout amen.
Amen.
Give God a mighty hearty clap. And perhaps you are praying with us that prayer. Look for a church wherever you are.
A church that preaches Christ with a community pastor and a peer member in that church. But perhaps you are around Kiserian or Rongai or these areas, environs. We are near the slaughterhouse. It's a PEFA church. We welcome you. In case of any prayer requests, we have numbers out there. Just call. Pastor will attend you. In Jesus' name, we say bye-bye till we meet again. Shalom. Amen. Say amen for those people there.
Amen.
God bless you. God bless you.